Habari zenu wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, ku like, ku comment pia na kushare. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu maajabu ya hili jani. Utajiuliza mpendwa wangu, hili jani linahusika na nini? Lakini hili jani ambalo naliona mbele yako hapo ni jani la mpela, yaani ule mti wa mpela. Sasa yale majani yake, hili ndilo jani la mti wa mpela. Kwa siku ya leo nitaenda kukuelekeza maajabu jinsi gani unaweza ukalitumia hili jani kwa mambo mengi sana. Utashangaa sana mpendwa wangu, lakini ninachoenda kukwambia kina ukweli mkubwa sana. Mwenyezi Mungu aende kukutangulia katika hili na pia unapoenda kulitumia jani hili. Jani hili lina tiba nyingi sana ambazo utashangaa sana, kama ulikuwa uzijui utaenda kuzijua hapa. Ni vizuri kama umekuwa mwanafamilia, lakini kama bado haujawa mwanafamilia katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini ni vizuri sana kujiunga na familia hii ya Lady Sasty. Sasa nitaanza kukuelekeza jinsi gani ya kutumia haya majani katika matatizo mbalimbali. Tutaanza kwanza kabisa ukitengeneza chai ya majani ya mpela. Nikisema chai utajiuliza nitatengenezaje basi hii chai ya majani ya mpela? Utachuma majani ya mpela vizuri kabisa, utayaosha na baada ya hapo utayachemsha kwenye maji safi, na baada ya hapo sasa utakuwa umetengeneza chai ya majani ya mpela. Hakikisha umechuja vizuri ili kupata ule mchujo ambao uko safi kwa ajili ya kuipata hiyo chai. Sio lazima unywe wakati ya moto, ni vizuri sana kama utasubiri ikishapoa ili uweze kuitumia chai hiyo. Usiweke sukari kwa sababu nimesema ni chai, basi ukatia sukari, hapana, usiweke sukari. Lakini pia chai hiyo ya majani ya mpela inaponya kifua au kikohozi. Lakini haya majani ya mpela yakisagwa vizuri sana yanatibu miwasho. Kwa hiyo kama una tatizo la miwasho, basi utayachukua majani ya mpela, utayasaga vizuri kabisa, yale machicha yake utayapaka katika sehemu ya miwasho na hautasikia miwasho tena. Lakini pia chai ya majani ya mpela kama utakuwa ukiitumia inapunguza sukari. Kwa hiyo kama kuna mtu ana tatizo la sukari, unaweza ukamtengenezea chai ambayo nimekwisha kukuelekeza. Lakini pia hii dawa ni nzuri sana kwa nguvu za kiume. Kwa hiyo kama kuna mtu ana tatizo la nguvu za kiume, unaweza ukamtengenezea chai hiyo akaitumia asubuhi na jioni. Itakuwa ni vizuri sana kuimarisha misuli ya uume wake, atakuwa akifanya kazi vizuri sana. Lakini pia ni kama sklabu. Navyosema sklabu inatengeneza mchanganyiko ambao unaweza ukaondoa uchafu usoni. Cha kufanya ni kuyasaga vizuri kabisa, alafu utayapaka usoni. Ni nzuri kwa kuondoa uchafu usoni. Navyosema scrub, najua kuna watu ambao wanaelewa vizuri. Kama hujaelewa, basi ni ule mchanganyiko ambao utaondoa uchafu wote usoni na kufanya ngozi yako kuwa nzuri. Inatibu pia tumbo la kuhara. Kama kuna mtu anapatwa tatizo la tumbo la kuhara, nadhani tunajua wote tumbo linavyokuwa linasumbua. Cha kufanya mpendwa wangu ni vile vile tafuta maji safi, yaoshe majani yako ya mpela vizuri kabisa.
Baada ya hapo utatafuta maji mengine na kuweka kama humu ya kwangu nilivyoyaweka na kuchemsha katika jiko. Baada ya hapo utakuwa ukitengeneza chai nzuri na kumpa huyo mtu ambaye ana tatizo la tumbo la kuhara, au kama ni wewe mwenyewe basi litaenda kukusaidia vizuri sana. Utajisikia vizuri na hautolisikia tena hilo tumbo la kuhara. Lakini pia inatumika kukata damu kama umejikata. Kwa hiyo kama una kidonda ambacho umejikata, utayasaga vizuri sana. Kama sio wewe, kama ni mtu ambaye unaweza kumpa huduma ya kwanza, utamsagia vizuri kabisa na utapaka katika kile kidonda ambacho unahisi kinatokwa na damu. Damu itaenda kukatika kwa haraka sana. Kama nilivyoweza kukuelekeza kwamba haya majani ni tiba kubwa, yana maajabu makubwa, ni tiba ya magonjwa mengi sana. Lakini pia katika haya majani ukiyatwanga vizuri kabisa na kuyatengenezea ule mchanganyiko mzuri na kutia vimaji kidogo, unaweza ukapaka ili kuondoa chunusi. Umeona jinsi gani haya majani yanavyofanya kazi. Lakini pia kama una matatizo ya meno, utayaosha vizuri tena na utayatafuna. Hayana ukali kama majani mengine, ni majani mazuri, utayatafuna kama una matatizo ya fizi au matatizo ya meno. Naposema fizi, kuna watu wanapata matatizo ya fizi, kuwashwa fizi, kutokwa na damu kwa fizi au kuumwa meno. Ni vizuri tu ukayaosha na kuyatafuna yenyewe, au yatengeneze chai kwa tatizo la meno. Utayatafuna, sio makali, na hata kama ni makali inabidi uvumilie kwa sababu ni tiba. Lakini nakuahidi mpendwa wangu, haya majani sio makali. Ni vizuri kama una tatizo la fizi au tatizo la meno kuyatafuna. Ni tiba nzuri sana kama utafanya hivyo asubuhi, pia utafanya hivyo jioni kwa ajili ya tiba yako. Lakini nakushauri mpendwa wangu, hata kama hauna tatizo, majani haya yana vitamini C. Sasa vitamini C ni vizuri hata kama hauna matatizo yote ambayo nimeyataja hapo, ni vizuri tu kama ukiitengeneza hii chai na kuitumia, itakuwa ni tiba nzuri sana, itakuwa ni kinga nzuri kukulinda wewe na kukupa vitamini C. Nacho kushauri hapa mpendwa wangu, usiweke sukari kwa sababu unasema ni chai, basi wewe uchukue sukari na kuweka katika hiyo chai ya majani ya mpela, usiweke sukari. Tiba nzuri ili iweze kukuponya kwa haraka, basi usiweke sukari kwa matokeo makubwa sana. Basi mpendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na kuahidi siku zote mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri ni pamoja na hili la leo na ambayo yanaendelea kuja kwa ajili yako. Sitoacha kukuletea mambo mazuri mpendwa wangu, mambo mazuri yanakuja. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe ili uweze kuyapata hayo mambo mazuri katika vipindi vingine. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Karibuni sana na nawakaribisha katika vipindi vijavyo.